Atuokoe kutoka dhambini. Bwana alituumba sisi kwa mfano wake, naye shetani shatoka wapi? Kaleta dhambi duniani. Bwana kaamua kumtoa mwanawe kama kafara ili atuokoe kutoka dhambi. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina.
Ewe ndugu yangu, Bwana tuita, twende ili tupate uzima wa milele na ufalme wake ambao alienda kutuandalia tuishi naye. Ewe ndugu yangu, Bwana tuita, twende ili tupate uzima wa milele na ufalme wake ambao alienda kutuandalia tuishi naye.
Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina. Kaacha ufalme wake, kaja kutufilia binadamu, na ni jukumu tumkubali katika maisha yetu, maana yeye ni Mwokozi wa wanadamu, na yeye ni wa kutuokoa kutoka dhambi milele. Amina.